Wajasiriamali wadogo wadogo wametakiwa kuungana kwa pamoja katika kazi zao ili Zanzibar iwe na soko la uhakika kwa lengo la kuimarisha sekta ya utalii. Hayo ameyasema mwenyekiti wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Zanzibar, Taufik Salum Turki, wakati akizungumza na wajasiriamali walioshiriki katika maonyesho ya Nane Nane huko Dole, wilaya ya Magharibi A, Unguja.
Au ile watu wa namna gani wanaofanya kazi pamoja ndio iliwezesha wao kutoka sehemu moja wakaweza kufika sehemu ya pili na kuendelea kimaisha. Kupitia kongamano letu la biashara la mwisho lilofanya, ilikuwa tunaongelea uchumi wa buluu. Na uchumi wa buluu ndio visiwa vingi viliweza kuendelea. Vimeweza kuendelea kwa kutumia uchumi buluu ambao wanatazama namna gani kutumia maji na hususan katika kilimo kupitia ni agro processing plants. Maana kutumia vilimo vyetu tukaingia katika viwanda. Sasa bidhaa za aina gani vinaweza kusaidia ikawa ndani sisi kisoko kimahitaji tunaweza kujikidhi, lakini pia tukaweza kuexport. Sasa tujiweke au tujiwekeze katika sekta hizo au miradi hiyo.
Mwenyekiti huyo amesema lengo la jumuiya hiyo ni kuziwezesha taasisi mbalimbali zilizopo nchini ili ziweze kujitegemea. Hivyo amewataka wajasiriamali kuboresha bidhaa zao. Pia amesema jumuiya hiyo ipo tayari kusaidia miradi yoyote itakayoanzishwa na wafanyabiashara.
Tukubaliane kwa kila mmoja lazima tusaidiane. Ni block, haiwezekani wewe ukawa ni mkulima, wewe ukawa una process, wewe ukawa unasafirisha, wewe ukawa ni mlaji. Hicho kitu duniani hakiwezekani. Tukitoka katika mindset hiyo, basi tutaona sasa hivi tunaweza kupiga hatua kubwa mno. Na sisi kupitia Chemba tuko tayari kwa namna yoyote vile mnavyohisi tunaweza tukafanya kazi. Kama wenye viwanda tukaweza kuwashawishi wenye viwanda, kama ni soko tukatafuta masoko, na kama katika elimu tukatafuta elimu, na katika matatizo ya uwezeshaji basi tunaweza pia tukatafuta kiwezeshaji wa elimu, wa vifaa, wa pembejeo, kwa kitu chochote tunaweza tukakaa na tukatafuta suluhisho.
Naye afisa uhusiano mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar ZSSF Raya Hamdan Hamisi amewataka wajasiriamali wawe na lengo la kujiwekea akiba kwa maisha yao ya baadaye ili wazidi kuinua biashara zao.
Kama binadamu tunavyomwelewa, kadri unavyokuwa umri na nguvu za kuzalisha zinapotea, maradhi yanasogea. Kwa hiyo unapokuwa umejiwekea akiba katika mfuko wa hifadhi ya jamii Zanzibar, itakusaidia pale utakapokuwa una tatizo. Kama tunavyozungumza kwenye hifadhi ya jamii, kama ni janga litakapokufika, basi hifadhi ya jamii ipo, itakuangalia na itakuhifadhi.
Maonyesho ya Nane Nane yanaendelea katika viwanja vya Dole Unguja na Chamanangwe Pemba, yamefunguliwa na Rais wa Zanzibar Dr. Ali Mohamed Shein. Mtazamaji wa Zinjibar TV, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Zinjibar TV, fahari ya Zanzibar.